Kuhusiana na masuala yetu ndio maana nilikuya kutafuta.
Eh?
Hey.
Niambie.
Kakangu anaongea sana, ile siku tulikesha mimi na wewe alinitumbukia sana. Mimi naona tu bora tu nioe.
Kukuoa?
Ndiyo.
Lakini Amanda, mbona mapema sana? Kweli okay, mapenzi kweli, mapenzi iko ya kweli. Lakini tulie kwanza, kuoa sio hivi hivi tu unakurupuka mtu anaanza kuoa. No. Acha niwaze alafu nitaangalia nini cha kufanya. Sawa? Mimi najua kama unakosa amani sana juu yangu. Please. Wache kwanza nijipange, nikijipanga na ukamata. Sawa?
Sawa, nakusikia lakini usinicheleweshe kwa sababu mimi nakupenda sana.
Ah, usijali. Najua usijali. Hata mimi nakupenda sana tena sana. Ndio kaka yako anaona fanana muoga mbichi ule. Unaona nikimuona napenda nimpige hata box kwanza. Ah.
Wewe unaweza mpiga kakaangu wewe.
Niko na nguvu gani ule? Kofi mwana anatulia. Sema tu nikuheshimu tu juu napenda dada yake. Kisha kesho nakia kuimbia kwenu. Mapenzi matamu ninako nawe mpenzi. Kisha unapiga kadasi kidogo. Wapo unamkomesha tu.
Wewe unaweza ukaweza.
Tunakwambia cha mtu mavi. Cha mtu mavi.
Amanda, mkono kushavu.
Hakuna.
Lakini mdogo wangu Amanda, mimi najua kitu ambacho kinakufaa kuwa hivyo. Lakini hayo yote umesahau. Achana na kaka, yale ni maneno yake tu. Tizama mdogo wangu. Haya yote ni kaka anikupitishia, yatapita, eh? Usiwazi sana. Sio hivyo? Usije hata kukonda, sio hivyo? Eh?
Dada.
Changamka basi. Jisikie sawa, eh?
Sawa dada.
Mimi sitaki nikuone una sirika sirika, mimi sipendi.
Usiwe kama kaka.
Achana nayo, mzoee tu bwana, eh? Sawa.
Amanda. Mbona usema unaogopa? Nini?
Hakuna.
Hakuna mbona hakuna au kwa tabia. Niambie basi.
Hakuna.
Sogea basi.
Nataka nini?
Tuko wawili ndani.
Biamaka. Biamaka. Biamaka.
Wewe dogo, baba yako yuko wapi? Nakuuliza baba yako yuko wapi? Amekwenda wapi?
Sijui.
Nyinyi ndio mnajifanya wachezaji wazuri katika hiki kijiji, si ndio? Ha? Sasa atakapokuja hiyo kunguru wako, mwambie kwamba nimefika hapa. Na kiini cha mimi kufika hapa ni kumwambia kwamba upangoni mwangu sio upango aidha uwanja wa mpira ili kila mtu aje achezee.
Unajua sijakuelewa bro.
Na hauwezi nielewa kwa maana akili yako ndogo bado. Si mnachokielewa ni kuchezea kila mmoja. Maupango zote mzichezee. Ndicho mnachokielewa, si ndio? Sasa sikilizeni. Dada yangu mimi sio mtu wa kuchezewa kihivyo. Na umwambie akome na mguu wake asikanyage kwa mara nyingine. Wajinga nyinyi.
Oh, bro.
Koma kunguru aliyekosa makao.
Hey. Vigosi mwelewi.
Hivi unaweza kuniambia unatoka wapi?
Ndio.
Unatoka wapi?
Kwa Sofia.
Kwa nini maisha yako Sofia ndio makazi kwako, si ndio?
Hapana.
Sasa sikiliza. Ukitaka kujifanya kinyonga ambaye amesahau msitu, mimi nitachoma msitu wote mpaka ukose makazi. Hii nyumba sio sehemu ambayo wewe utaingia kila utakapo. Wewe sio ndo kiongozi wa hii nyumba. Wewe sio ndo mkubwa kwenye hii nyumba. Hivi wewe ni mtu aina gani kwanza? Mara ukitoka Sofia, mara ukiingia Sofia, mara ukitoka Sofia. Sasa sikiliza kwa leo. Utakwenda na kubaki kwa Sofia wako. We! Kunja singa. Kwa maana sina pumzi ya kupoteza kila siku niko nazungumza na wewe. Sina pumzi. Mimi sina pumzi. Sasa ili nibakize angalau pumzi na mimi ambayo itanifanya na mimi kesho niendelee kuzungumza. Ni heri wewe unarudi kwa Sofia wako kuliko kuja kunisemeza bure. Rudi.
Kaka nisamehe.
Kama kilichokuwa cha kwako nguo yako chukua ndani.
Kaka nisamehe.
Ulivyokuwa kwa Sofia wako ulijua kama msamaha na kwaga eh? Sasa chukua kilichokuwa cha kwako na unaondoka.
Kaka. Kaka nisamehe.
Kilioni hapa eh? Kilioni hapa eh?
Nisamehe kaka, sitarudia tena.
Hiyo msamaha yako ungelijua kwamba ipo, ungeipana hata kanisani huko. Mungu akajua kwamba na wewe una thamani duniani. Ala! Naomba shimamuka, chukua cha kwako na uondoke. Mimi sina msamaha. Kwani mimi Mungu? Hata Mungu mwenyewe hauwezi kufanya kosa leo akusamee, kesho ufanye kosa akusamee, kesho yake ile ile kosa. Wewe mjinga nini? Chukua cha kwako ondoka, nimechoka.
Sitarudia tena kaka.
Kila siku utorudia, kila siku utorudia. Sasa leo mama, urudie, usirudie, ni ile nioni. Kwa Sofia wako kuna nafasi ambapo nakaa siku zote na muda wote. Nenda ukae. Baki kuchoka kwa Sofia mama. Uje nikupe nauli urudi. Kuliko kubaki unanisumbua mtoto wa mwenzio. Hey! Toka mbele yangu. Natoka.
Kaka nini?
Unaniuliza nini kwani hujui alichokifanya wewe?
Nini? Kaka. Eh? We kila siku na wadogo zako, kila siku na wadogo zako. Leo sasa kama ajabu unashika tu mkono wako tu unampiga kofi, eh? Tatizo liko wapi?
Kwanza aombe Mungu. Kwa maana haikumfika kwenye sura. Ingelimfika ile sura ingeharibika na wale wanaomkimbilia nyuma wangeshindwa watakimbilia sura gani? Kwa maana hivi mtoto mwanamke gani?
Mtoto mwanamke gani asisikia? Wewe kwa mtu gani wewe?
Action.
Au kila nikiondoka nashinda kumshauri na wewe.
Kaka sio hivyo. Mshauri wa kwanza kwetu sisi ni wewe, eh? Kisha sasa ukitupiga sasa sisi tutaenda kwa nani? Ah. Twende ndani. Mambo ya kuharibiana siku.
Sometimes naomba kupigwa tu basi. Kwa maana mtu kama sikii masikio utafanya nini? Sio bora umtumia fimbo.
Leo rafiki zako hawakuja?
Watakuja tu dada.
Na unapenda kula.
Dada, kama sikuli sandaishi hai.
Okay, so. Sasa nasikia uvivu, sisikie tu. Ndio naanza pandisha sasa mapepo. Unatapika, una ugonjwa gani? Eh? Sina kuuliza. Sijui saa mwili unaanza sasa uwasha sasa. Eh? Amanda, sina kuuliza wewe.
Niseme dada.
Ah. Aya, nimekusamehe. Njoo kwanza weke hapa. Niambie.
Dada. Na mimba.
Ama sijasikia. Rudilia. Una nini?
Mimba.
Hey. Makubwa. Kitu kasa kinashinda. Amanda, una mimba? Mdogo wangu unatuweka aibu. Unatuweka aibu Amanda, eh?
Nisamee dada. Nisamee.
Yaani kukulea kote tulikuwa tunakulea uliona haitoshi, lazima tu tuletee mimba. Eh? Okay. Vizuri sana. Okay, niulize nikwambie sasa. Mwana hiyo mimba ni nani? Mwana hiyo mimba ni nani?
Dawaka dada.
Vya mwaka. Vya mwaka. Kurembo wako wote unao. Uko mjini ulipotoka uko ulikosa wanaume. Ukaona ukuje hapa kijijini utapata sasa vya mwaka. Mwanaume mzuri, mtamashati, eh? Tena una aibu ya mwaka dada. Sasa Amanda, jitayarishe kumwambia kakako kama una ujauzito ya huyo mwenda wazimu mwenzako.
Nisamehe, nisaidie dada. Dada nisaidie.
Nikusaidie. Mimi nakuwa msaada wako leo.
Dada nisaidie.
Dada, mjambo kwanza.
Jambo.
Tunawasalimu.
Si niwaitikia? Eh?
Samani dada. Kwanza kuna nini?
Kuna nini? Mwenzenu ana ujauzito. Na isitoshe acha kwanza niwaambie. Hii masuala ya ujauzito hapa tuko watu wangapi? Wanne. Ishie hapa hapa. Sio.
Sio nisikie huko mtaani kote kuna jaa Wanda ana mimba, ana mimba, ana mimba. Mtautoa mziki.
Amanda, soma kwanza. Sasa Amanda, hivi bia mwaka ameshajua risala kama una ujauzito?
Bado hajajua.
Alafu kakako.
Na kakaangu bado hajajua, ni dadangu tu.
Kakako akijua Amanda, tutaelekea wapi sisi? Na kati anajua sisi ndo marafiki zako Amanda.
Sasa unaona Amanda, Wewe cha muhimu mtafute bia mwaka eh? Afu muongeleshe ile swala kuhusu ujauzito wako. Unaona eh? Alafu yani kakako asitambue tena kama una ujauzito, asipime kabisa.
Lakini naomba kitu kimoja. Mjikaze sana kusiwe mtu matajua, hata na kakaangu msimwambie.
Hatuwezi.
Karibu dada.
Asante.
Okay.
Ni vizuri nimekukuta.
Mimi huyu.
Oh, nafurahi sana. Yaani tusitakuita nani? Mkwe. Wapi sasa? Sehemu gani utaweka mdogo wangu? Sehemu gani?
Mbona sijakuelewa? Au hauko wazi, sielewi kama mkwe, sijui mkwe. Niambie.
Hujanielewa?
Sijakuelewa.
Ajabu kabisa. Yaani mtoto sijui kama anapenda nini hapa, sijui kama anapenda hizi nywele. Ijembe ndio atakuwa na ilimia sasa. Ni kitu ambacho anatafuta.
Dada, mbona sijakuelewa? Mimi napenda uniambie kweli ni tatizo, mimi sielewi.
Hujui tatizo? Unataka ujue tatizo? Eh? Yaani kwa wanaume waharibifu wewe ni wa kwanza. Wewe ni number 1. Hata sasa nikwambie tatizo. Tatizo ni hii. Yule mtoto mwanamke uliomtia ujauzito, eh? Sisi hatutaki kulea watoto wasiokuwa na baba. Uende ukamchukue ukamweke mwa hichi kigorofa chako, kama ni gorofa gani, kama ni kinyumba gani, kama umebandika bandika tu, alafu unataka kutwika mwanamke ujauzito, eh?
Sasa mama, mbona matusi hiyo? Okay, samani, nimeshakuelewa. Yaani unataka kuniambia kama Amanda na ujauzito. Si ndio?
Ndio maana yake.
Ah. Amanda. Nini? Nini?
Amanda. Amanda nini? Ni Nini?
Mbona nipenda?
Tena sana. Ah, roho ilikuwa sharuka.
Mm.